Nashukuru Mungu tuko salama na vijana wako vizuri, tumejiandaa na bahati nzuri tumepata mashindano kidogo ya CECAFA. Imejaribu kuwajenga vijana wetu kwa sababu tuna maingizo mapya na vijana tumepandisha, lakini wamepata mazoezi ya kutosha, na mambo mengine ya kiufundi hatuwezi kusema hadharani hapa kwa sababu ni mambo confidential, itaonekana kwa matendo uwanjani.
Kama kuna wote ana swali kwa kocha Cheche.
Na majeruhi wote kwenye timu.
Majeruhi tunao. Tuna Agrey Moris ambaye alipata majeruhi katika national team na Mudathir Yahya, lakini wanaendelea vizuri, lakini waliobaki wanaweza kufanya kazi ambayo walikuwa wanafanya wao. Kutoka leo mpaka kesho kuna kutaka majaliwa, unaweza ukapanga hili, Mungu akapanga lingine. Kwa hiyo kukupa kabisa itakuwa hivi na hivi itakuwa ni ngumu zaidi, hasa kutokana na mazingira ya kidunia tulivyo na kimwanadamu. Unaweza ukaamka leo kuamka vizuri, au katika matayarisho leo ya mwisho ukaona ulikuwa umewaza hili, lakini ukaona ubadilike uende katika hali nyingine. Mpira ni mchezo wa makosa. Kadri unavyocheza kila siku kuna makosa yanatokea na unajaribu kama mwalimu kurekebisha. Tumekwenda kwenye Kagame, tulikuwa na vijana wengi, kuna makosa mengine tulifanya. Ndio maana baada ya pale tukahitaji tupate michezo mingine, tukiondoa mchezo wa kimataifa tuliocheza Ethiopia, lakini tukaona tucheze mechi nyingine jana ili kurekebisha baadhi ya mambo kuweka sawa. Nafikiri kuna mambo tumeyafanyia kazi, inshallah kesho tutayaona. Umuhimu wa mchezo wa kesho unajulikana na mchezo unaokuja unajulikana, lakini kutokea gap ya mchezo wa kesho mpaka mechi hiyo ni sehemu moja ya mchezaji kupata maandalizi mazuri, kwa sababu hatuwezi kusema tutaweka kikosi tuangalie mechi inayokuja. Mechi iliyokuwepo ya kwanza ni ile iliyokuwa mbele yetu na inampa mchezaji mazoezi ya kwenda nini atafanya katika mchezo huo unaofuatia wa Ethiopia.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.